Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana ni albamu ya ALIKIBA inayokwenda kwa jina la Only One King. Yes, ni albamu ambayo inatarajiwa kuachiwa mnamo Oktoba 7 mwaka 2021. Of course, yamebaki masaa kadhaa tu, na leo hii ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 itafanyika listening party pale kwenye hoteli ya Serena Hotel. So kuna vingi ambavyo vitatokea pale. Sasa ALIKIBA kabla ya kufika kwenye listening part ameweza kuachia orodha rasmi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album hiyo inayokwenda kwa jina la Only One King. Yes, ni nyimbo 16. Utatumia dakika 57 tu kuisikiliza albamu hii ya ALIKIBA ambayo kiuhalisia kabisa kwa watu wengi walikuwa wanatamani kujua nini ambacho ALIKIBA anakuja nacho. Kuna kolabo za kutosha pia humu ndani, wasanii kutoka Nigeria, wasanii kutoka Kenya na wengine kibao kutoka hapa nyumbani pia Tanzania. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, then unaenda YouTube, unaenda Instagram pale, lakini pia Twitter pamoja na Facebook unatutafuta kwa jina moja tu la Rick Media TZ, kwa sababu huko kuna mengi mazuri kuhusiana na burudani huwa tunayaposti pia. Lakini nikujuze pia unaweza kutufuatilia kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Hii trending ya Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, lakini pia hata accessories za laptop pamoja na computers utazipata pale ndani ya Webline Computers. Duka lipo Kariakoo. Unaweza ukacheki Instagram, unapatikana kama Webline Computers, au sio? Yes, azatoji kuhusiana na ALIKIBA bwana, ALIKIBA ameweza kuachia orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya na kwenda kwa jina la Only One King. Of course, orodha hii utaipata kwenye mtandao wa Apple Music. Tunafahamu Apple Music ni kati ya mitandao mikubwa sana ulimwenguni ambayo inasambaza kazi za wasanii. So kupitia Apple Music utaweza kupreview album hii ya ALIKIBA, kupre-order, sio kupreview jamani, kupre-order album hii ya ALIKIBA ambayo inatoka Oktoba 7, 2021. Yes, kupitia album hii kuna nyimbo 16, kolabo zikiwa kama zifuatavyo. Hawa ni wasanii ambao wanapatikana kwenye album hii ya ALIKIBA. Kuna Mayakun, lakini pia kuna Tommy Flavour, bila kumsahau yes, kuna Abdu Kiba, kuna K Tuga, kuna Black Diamond, kuna Pato Ranking, kuna Nyashinski, kuna Khaligraph Jones, kuna Sarkodie kutoka nchini Ghana. Yes, hao ni wasanii ambao watasikika katika albamu hiyo ya ALIKIBA inayokwenda kwa jina la Only One King. Yeah, hatimaye tumefahamu bwana nini ambacho King anakuja nacho kwenye albamu yake ya Only One King. Na leo hii inafanyika listening party pale, mastaa kibao wameweza kualikwa pale kuweza kushuhudia nini ambacho ALIKIBA amewaandalia. Hii ni orodha tu. Je, kwenye orodha hiyo kuna utamu wa kitu gani? Yes, waliopata nafasi ya kualikwa pale ndio ambao watatuhadithia pia, lakini kupitia Rick Media pia tutakupa update zote kutoka katika hoteli ya Serena, nini ambacho kitakuwa kinaendelea pale, kuhakikisha kwamba haupitwi hata na tukio moja kwenye listening party ya album ya ALIKIBA. Lakini pia baada ya listening party inasemekana kwamba kuna ujio pia wa uzinduzi rasmi wa album hiyo. So kutakuwa kuna hafla mbalimbali ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba album hii inakwenda mjini na inawafikia wasikilizaji wote ambao wamekusudiwa kuweza kufikiwa na album hii. Wewe unadhani katika listi hii ya nyimbo 16 umeshafahamu kolabo gani ambayo ipo humu ndani? Nani ambaye atakuwa ametisha zaidi? Wewe ulitegemea kumuona msanii gani kutoka nje ya Tanzania atakapo kwenye kolabo ya ALIKIBA, lakini kwa bahati mbaya haujamuona? Share nami hapa. Lakini nikujuze tu kwamba katika albamu hii ya ALIKIBA ngoma 12 tu ndio ngoma ambazo hazijasikika popote pale. Yaani hizi ngoma 12 ni ngoma exclusive zipo kwenye album. Ni ngoma 4 tu ambazo zimetoka mpaka sasa ambazo Utaweza kuzipata hata wewe mtaani kwako kwa umeshazisikiliza, na maanisha Ndombolo ambayo ameshirikishwa Abdu Kiba, lakini pia K-Tuga yupo humo, Tommy Flavour yupo humo, walifanya Kings wote hawa. Lakini ngoma nyingine ambayo ipo humo ni Jiras ambayo alimshirikisha Mayakun. Ngoma namba 3 ni Salute alimshirikisha Rude Boy, lakini ngoma namba 4 ni Infidele ambayo ni ngoma fulani vizuri sana ya kimapenzi ambayo ilifanya vizuri sana since kuachiwa kwake. Na hii hapa ndio orodha kamili ya nyimbo ambazo zinaunda album ya Alikiba. Yes, ngoma 16. Ngoma namba 1 ni Oya Oya, ngoma namba 2 ni Amor, ngoma namba 3 ni Tamba akiwa ameshirikisha Tommy Flavour, ngoma namba 4 ni Jiras akiwa ameshirikisha Mayakun, ngoma namba 5 ni Sitaki Tena, ngoma namba 6 ni Salute featuring Rude Boy, ngoma namba 7 ni Washa featuring Nyashinski, ngoma namba 8 ni Infidele, ngoma namba 9 ni Bwana Mdogo akiwa ameshirikisha Pato Ranking, ngoma namba 10 ni Habibi. Yes, Habibi akiwa ameshirikisha Khaligraph Jones. Ngoma namba 11 ni Gimme That. Ngoma namba 12 ni Teke akiwa ameshirikisha Black Diamond. Ngoma namba 13 ni Let Me featuring Sauti Sol. Ngoma namba 14 ni Utu. Ngoma namba 15 ni Ndombolo akiwa ameshirikisha Abdu Kiba, Tommy Flavour na pamoja na K Tuga. Ngoma namba 16 ni Happy akiwa amemshirikisha Sako D. So hiyo ndio orodha kamili ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. So ngoma 4 tu ndizo ambazo umeshazisikiliza sikioni mwako, lakini ngoma takribani 12 mpaka sasa haujazisikiliza popote na utazipata exclusive kupitia kwenye album hii ya Alikiba. Mpaka sasa album ipo Apple Music, hauwezi kuisikiliza, unaweza kupre-order tu ili pale ambapo itaachiwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuicheki. So unaweza kaenda kwenye wale watumiaji wa iPhone, iOS bana, unaweza kudownload hii Apple Music, yes, ukaweza kusikiliza, uka pre-order album hii ya Alikiba, King Kiba mwenyewe ambaye ameonekana kuipania sana album yake, na album yake watu wanaitabiria makubwa sana, kwa sababu tunafahamu uwezo wa Alikiba sio uwezo wa kumtilia shaka, na amekaa miaka mingi kabla hajaachia album yake, na sasa hivi ameamua kuwapa watu album yake mpya inayokwenda kwa jina la Only One King. Nini ambacho atakuja nacho ndicho hicho ambacho sisi tunasubiria. Watu wengi wamealikwa, mastaa kibao wamealikwa, mpaka wale ambao wametoka kwenye kituo cha redio cha mpinzani wake au hasimu wake mkubwa Diamond Platnumz, hapa namaanisha Amigo pamoja na Lil Ommy wameweza kualikwa pia. Watangazaji mbalimbali kutoka vituo mbalimbali vya radio pamoja na TV wameweza kualikwa, wafanyabiashara yes wameweza kualikwa, ma CEO wa makampuni makubwa wameweza kualikwa, wasanii wakubwa pia kina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na wengine kibao wameweza kualikwa katika uzinduzi wa album hii ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Only One King. Nini ambacho kitakuwepo kwenye album ndicho hicho ambacho sisi tunakisubiria kujua nini ambacho kitakuwepo. Hii ni Rick Media, tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Kama haujawa mwanafamilia wa Rick Media, unaweza kusubscribe sasa kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, au sio? Usisahau bwana, tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia unaweza kutucheck kupitia kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, simu fulani ya kijanja lakini pia ikiwa affordable, unaweza ukaipata kwenye maduka yote ya simu ambayo unafahamu wewe. Ukifika pale ulizia tu bwana, mimi nataka Tecno Camon 17, watakupatia simu yako hiyo kwa bei nafuu, ukaingia katika ulimwengu wa wajanja, ulimwengu wa kidigitali kwa gharama nafuu zaidi. Lakini pia tuko na Webline Computers, hao ni wauzaji wa computers pamoja na laptops aina zote pamoja na accessories zake zote, utaweza kuzipata pale ndani ya Webline Computers. Bye bye.